Simba, Mimi Simba.
Mume wangu. We mume wangu.
Mimi Simba.
Hebu nyamaza huko.
Mimi Simba.
Tulia hapa. We, nani kakupa pombe Ramadhani hii na ulisema umefunga?
Dukani pale.
Dukani? Huku ndo kufunga?
Dukani. Dukani pale.
Wa huu ndo muda wa kufuturu eti? Eh?
Nakula dukani pale.
Kuda nani kakupa pombe wakati na ulisema umefunga?
Wawili mama bonge bonge na kuna wawili.
Na maana mimi kila siku unaniigizia umefunga kumbe hujafunga eti? Sasa ngoja niende kule dukani. Waniambie kwa nini wamekupa pombe na kila siku unanidanganya umefunga, mimi nakaanza kupika pika hapa nalipikia jitu ambalo linasema limefunga kumbe hujafunga unanifanyia masiala. Ndio kwanza chungu cha ngapi sasa hivi? Unaongopa hivi. Ukifika huko cha nanili 20 na ngapi huko utaweza kukaza wewe? Eh? Hebu nyanyuka wewe. Wewe.
Wewe unapigana bana.
Nyanyuka. Nani kakupa pombe Ramadhani hii?
Sio kwambia pale dukani, sio kwambia pale dukani.
Unanidhalilisha bwana, unanidhalilisha shehe mkubwa kama wewe. Unanidhalilisha kwa nini nisikwambie?
Ah.
Shehe mkubwa kama wewe unanidanganya mimi kila siku eti nimefunga. Kila siku nakuja hapa unanitia eti umefunga.
Wewe sifungi, bwana mimi sifungi.
Hapana, ufungi. Kila siku sitaki masiala.
Mimi nafunga kila siku.
Nabidi sasa niende kule dukani nikaulizie.
Ah, mimi
Kila siku naongopa eti nimefunga nimefunga.
Nenda, enda.
Ehe, kulikoni?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini wakati na mume wangu pale ananiambia kwamba wewe ndio unayempa pombe anashindwa kufunga. Mimi najua kwa mume wangu kafunga. Inakuwaje?
Kwanza salamu. Watanzania tumeumbiwa salamu. Unapofika sehemu za watu ukiwakuta unawasalimia.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ehe, nipe.
Ni kweli nimempa mume wako pombe.
Kwa nini?
Wala hajakudanganya. Kwa nini mwanzo wa ugomvi?
Ehe.
Ukija kwa ustaarabu nitakujibu kwa ustaarabu.
Sawa, niambie.
Ukisema kwa nini nitakuletea kwinini.
Sababu mimi kila siku najua mume wangu amefunga. Inakuwaje kila akija najua nawe?
Kila siku unajua mumeo kama kafunga. Wewe si ndo akili zako unajua kama mumeo kafunga.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ndo nakwambia kila siku mumeo hafungi. Kila siku mumeo anakuja hapa anakunywa, anakula. Kila siku. Tena sio kunywa na kula, na mademu anakuja nao. Unajua ile guest pale inaitwa Sutinei guest.
Ndio.
Basi mimi siku hiyo nimemkuta kwa macho yangu, natoka kule nyumbani kwangu nakuja huku namkuta pale. Sasa kampe taarifa na ujue kama hajafunga, na ndio maana nimempa pombe ya lewe kusudi ili akija nyumbani ujue kama mumeo hafungi.
Astaghfirullah. Jamani, astaghfirullah.
Basi Mwenyezi Mungu akusaidie.
Ni nini hiki jamani? Mimi nikajua labda sijui ni mume wangu kila siku anafunga nahangaika kupika futari, nahangaika kupika nini.
Ndio pombe.
Kumbe naigiziwa tu hapa.
Toka tumeanza chungu cha ngapi leo mumeo hajawahi kufunga.
Basi wote ngoma ndogo. Mwenyewe pia sifungi, sihangaiki naye. Kama naye pia anakula huko sijui nini kwa sababu sasa nikahangaika kila siku nalipikia lijitu hapa najua mume wangu kafunga, kumbe hajafunga.
Ah, kumbe nawe mwenyewe ufungi. Ah.
Ah,
Kumbe na wewe mwenyewe ulikuwa unapika huku unakula, ukijua mwenzio kafunga.
hapana, mimi nilikuwa nafunga kwa dhati.
Basi tufanye kama ngoma.
Siwezi nikaumia kwa ajili ya mtu.
Ah.
Basi kama afungi basi najua.
Lakini sasa ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Niambie.
Yaani wewe haujamkomesha mumeo. Wewe kama mumeo hafungi, wewe utakiwa ufunge. Kwa sababu kila mtu anaomba dua zake kwa Mwenyezi Mungu.
Inaumiza dada, inaumiza.
Sasa inakuumiza, yule ni binadamu.
Je, ipo na mademu mimi najua huko nahangaika najua mume wangu amefunga inakuaje?
Wewe mpigie goti Mungu peke yake. Wewe unamsujudia mtu ambaye hafungi kwa sababu wewe ndio ufungi kwa sababu yake. Kwa hiyo umepika futari kwa kuonyesha watu kwamba nimepika futari, hujapika futari kwa kumuonyesha Allah kwamba nampikia futari mume wangu ili afuturu, ili sababu zako zipate wewe. Kwa hiyo na wewe hukufunga. Kwa hiyo nyinyi na mumeo wote mmekutana, mnajidanganya wenyewe, hamumdanganyi Mwenyezi Mungu. Ukifunga kwa ajili yako.
Ila hilo kosa kalianzisha nani? Sikilianzisha mume wako.
Na wewe mwenyewe ndio ulianza toka zamani.
Mimi shida yangu kwa toka zamani lini umeniona?
Rudie wote mko sawa. Naomba niondokee.
Ah, tusitibuane bana.
Nishakujibu.
Ah, nenda huko.
Ndio fanya uende.
Fanya yako.
Fanya uende.